Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 Link, karibu sana kwenye exclusive interview nyingine tena. Mimi naitwa Victor Madaha, kama kawaida yupo nyuma ya kamera yupo Riziki Kibwana ama Riziki Kibwana, sisi tunamuita hivyo. Niko na my brother kabisa hapa DJ Sma. Siku nyingi sana sijafanya naye interview baada ya safari mbili za hapa na pale, lakini finally niko naye Sma bwana. Bahati nzuri ama niseme ni mbaya kwenye kazi, Sma wiki hii alikuwa busy sana kwenye kuset studio na amekuwa macho yake ameyapeleka sana kule. Sma, studio imefikia wapi?
Naam. Imefikia hatua nzuri sana alhamdulillah. Yaani tuko katika hatua za mwisho ambazo itatuwezesha tuanze kutumia wakati maboresho mengine yanafuatia, sababu kuna level ukifikia unaweza kuitumia, haijawa perfect kama unavyotaka, lakini inaweza kutumika.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo tumefikia hatua hiyo na naamini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu by next interview ambayo mimi nayo itafanya tutakuwa tunafanyia studio insha Allah.
Fine. Studio.
Ya, lakini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru wana Fuse, wana SNS, wana 96 Link, wana Bongo Plus na wote ambao wameshow love, kwa sababu Fuse imekuwa inaendeshwa kwa love ya watazamaji wetu.
Ndio. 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 Yeah, sure.
Kwa chochote ambacho wamekuwa na support hapa na pale, nitoe shukrani sana, Mungu atakulipeni mlipotoa.
Kwa by next week watazamaji wetu watarajie view ya tofauti kabisa nyuma.
Kabisa kabisa, inshallah Mungu akijalia. Yes.
Ni vitu gani pengine kwa kuwa nani tu kidogo, ni vitu gani umezingatia sasa katika studio yako?
Kwanza creativity. Mimi ni mtu ambaye niko very creative. Kwa hiyo nimepata fursa ya kudesign kitu kutokana na maono yangu na creativity yangu na vision yangu. Kwa hiyo utakuja kuona, na pia humu ndani nimefanya mabadiliko. Nitakuja ukija next time tutawapa walkthrough waone mabadiliko jinsi yalivyo na creativity ambayo imefanyika waone.
Yeah, sure. Mimi nimeyaona. Ndio.
Yaani unajua kuna watu ambao hii hawajui, lakini hii wanaifanya kwa wana.
Yeah.
Kuna washikaji wanakuja kwangu bana, wakija wanapenda ninavyopangilia vitu na creativity na vitu kama hivyo, kwa sababu mimi nina advantage moja. Mimi nina kitu kinaitwa OCD ambayo napenda ni perfectionist, napenda kila kitu kiwe sehemu yake. Kwa hiyo ina advantage yake ambayo inapelekea katika upangilio na vitu kama hivyo na kuweka vizuri. Kwa hiyo unakuta washikaji bana, njoo nipangie nyumbani. Kwa hiyo naendaga home kwao nawapangia, nafanya hivyo. Mwisho jana kuna mwana alikuja akapenda, tukatoka tukaenda ofisini kwake, nikampa idea na hiyo project inshallah pia tukiifanya nitakuja kuiweka, lakini siifanye kibiashara, ni kwa wana tu, kwa wana watu wa karibu.
Just for love.
Kwa hiyo inshallah Mungu akijalia tutakuja kuziweka. Kwa hiyo kwenye creativity nimetumia creativity especially ya kwangu mimi, kilichokuwa kichwani nimeweza kukiimplement na kimetoka vizuri. Kwa hiyo tutawapa tour. Nadhani next time utakapokuja, kitu cha kwanza tutakachokifanya nitawapa walkthrough, alafu tutakuwa tunawekea picha ya before and after ili wapate kuona nini kimefanyika na matokeo yake ni kitu gani inshallah.
Ndio. Sure kabisa. Sma, wiki hii imekuwa na mambo mengi sana. Wiki hii hata iliyopita pia ukiangalia topic kubwa East Africa.
Sasa kabla tujaenda huko, wewe naye umetoka safari. Hebu ngoja kwanza na wewe, hebu tuambie ulikuwa Dodoma.
Ndio.
Vipi, imeendaje Dodoma?
Dodoma kusema kweli, kwanza nishukuru sana Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kupitia waziri wake Paul Makonda na naibu waziri wake Hamisi Mwinjuma Mwana FA walitupa mwaliko sisi kama wanahabari wa mitandaoni, na tulikuwa na uzinduzi wa ofisi yetu pia Jumikita Dodoma pale. Tulifika baadaye, tunashukuru Makonda alikuja pale kwenye uzinduzi na akatuambia bana, kesho nahitaji waandishi kadhaa mfike pale bungeni msikize bajeti yenu inavyosoma pale na tuone maoni yenu mnasemaje baada ya kuisikiliza. Kwa kweli baadaye ilikuwa ni experience nzuri hasa kwa upande wangu mimi ambaye nilikuwa sijawahi kuvisit bungeni pale.
Hongera sana.
Asubuhi tukaenda tukaingia pale, japokuwa kwa vua viatu vaa na nini, ilikuwa ni mageti matatu.
Kuna kuvua viatu? Okay, security check. Okay, mimi sijawahi kufika kwa hiyo sielewi. Haya inakuwa ni mashukoro mageni sasa sisi tunasema Wasukuma. Okay, nimekuelewa.
Kwa hiyo vaa viatu mara tatu pale, of course baadaye tukaingia Na tulivyoingia kusema kweli ni experience ya tofauti sana.
Hebu niwaambie tu wapi. Unajua kilichopelekea zamani ilikuwa kwenye airport na sehemu za hivyo hawavui viatu, ila kuna mtu aliwahi kuficha kilipuzi ndani ya kiatu, ndio ikapelekea sasa protocol za kiusalama. Sasa hivi airport yo wapi wapi lazima wakague viatu. Yes.
Yes. Kwa hivyo tulivyoingia pale tukakuta pale Mheshimiwa Makonda alikuwa tayari ashaanza kusoma bajeti pale, tukasikiliza.
Aha.
Bahati nzuri sana siku ile Makonda alichokiwin alimwalika pia Didier Drogba. Kwa hiyo pale akatambulishwa pia na yeye pale bungeni.
Aha.
Kwa hiyo mimi siku ya kwanza nahudhuria bunge nilihudhuria pamoja na Drogba.
Hongera sana.
Na bahati nzuri mimi ni shabiki wa Chelsea, tulipotoka pale nje tukakutana naye tukapiga naye picha. Bahati nzuri pia nyingine Makonda alitualika kwenye chakula cha mchana pale. Tukakutana naye pia tukapiga naye picha, ndio ile ambayo nilishare pia, nadhani uliiona ile.
Yes, hongera.
Ikawa ni moment nzuri sana. Baadaye nilivyorudi pia kuna ndugu yangu alikuwa na nani yake Zanzibar, nikaa kama siku mbili, tukasafiri tena Zanzibar, tukakaa kama siku kadhaa mbili vitatu.
Yes, Zanzibar.
Finally tumerudi tuko hapa.
Na hivi ndio vitu sometimes watu hawajui. Mfano, kwanza nafurahi kwamba mmetuwakilisha kule, japokuwa ma DJ sisi tumetengwa, hatujaalikwa.
Next time tutakuwepo.
Bana Mheshimiwa Waziri tukumbuke na sisi ma DJ. Yeah. Ila ukiacha of course huo ni utani. Zanzibar watu wajue kwamba sometimes kuna struggles zinatokea behind. Mulikuja hapa na ilikuwa tufanye content kabla nyinyi ya kwenda, ila mkaja nikaona kikao kimoja kizito sana na partner wangu kwa sababu ya kuplan Fuse Adventure next one.
Ndio. Kabla ya kwenda Zanzibar. Sure.
Kwa hiyo ikawa ndefu, ikabidi niombe radhi.
Yeah, sure.
Yes, kwa hiyo ikabidi iahirishwe ndo mpaka leo tena.
Hatukufanya siku ile jamani.
Yeah, hatukufanya, mambo yaliingiliana. Kwa hiyo sometimes kuna vitu vinaendeleaga huko nyuma na struggle na nini, watu wasichukulie kwamba inakuwa tu. Unajua sometimes watu akakutumia message au akakupigia simu afa akaona kimya umjibu, umeona? Anaanza kulalamika, oh, umenipotezea, nimekuwa na. Unajua sometimes mtu anaweza akashika simu lakini hauna concentration ya kujibu message yake pale, inahitaji utulivu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu kama hapa sisi waga tukikaa tunapiga karibia masaa mawili matatu.
Yeah, sure.
Kwa sababu tangia mnafika mpaka tunarekodi mpaka mnamaliza ni masaa 3 ambayo mtu anakuwa occupied.
Yeah, sure.
Sema anyway, kila mtu na uelewa wake. Kwa hiyo hongera sana.
Kweli.
Zanzibar wanasemaje?
Asante. Sasa kusema kweli ni experience nzuri. Watu wa kule.
Ushawahi kwenda before hii?
Hapana.
Ndo first time.
First time.
Safi sana.
Umeona? Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni
Bongo nani? Bongo Plus na 96 Link inazidi kupepea. Hongera sana.
yeah, zile kupepea sana kusema kweli. Na ni kweli nakumbuka siku yetu tulivyokuja hapa tulipanga tufanye kesho yake na ndo safari ikawa imewadia.
Yes. Yes.
Lakini tuko nao leo hapa. Sma, turudi sasa kwenye maswali yetu yale.
Naam. Naam.
Wiki hii na wiki iliyopita topic kubwa East Africa ni kuhusiana na uwekezaji wa mfanyabiashara wa Nigeria Aliko Dangote kuhusiana na kiwanda chake ambacho alikuwa amepanga kukijenga na wapi Tanga. Lakini kuna mambo yametokea baadaye. Tulimsikia Rais Ruto wa Kenya akizungumza kwamba kitafanyika Mombasa, kitu kama hicho. Na baadaye tukamshuhudia Mheshimiwa Rais pia alikuja akatoa statement yake kuhusiana na kile kwamba alikuwa afahamu na vitu kama vile mambo yakawa yanajadiliwa mengi sana. Pengine hasa kwa mtazamo wako hasa nini ambacho umekiona katika mabadiliko haya, kwa sababu mwanzo ilikuwa ifanyike Tanga, lakini finally inakuelekea sasa, kwa sababu kwa maana Dangote alizungumza kwamba anasubiri decision ya mwisho azungumze Rais Ruto ili iweze kiwanda kiweze kutengenezwa Mombasa.
Kwanza napenda swali ulivyoiweka kwa mtazamo wangu. Kwa haya ni maoni yangu binafsi.
Yeah, sure.
Sina information za ndani au rasmi ya exactly kilichotokea, ila logic yangu inaniambia huu mchakato mzima kuna vitu ambavyo havi make sense. Yaani ukiangalia tangia umeanza, umetangazwa mpaka ulivyoenda enda hau make sense. Kwa sababu kwanza mradi ulitakiwa ufanyikie wapi?
Tanga,
Tanga. Mwenyeji ni nani?
Tanzania.
Aliyetangaza mradi ni nani?
Mwanzo alikuwa na mhusika mwenyewe.
Hapana. Aliyetangaza ni Ruto.
Kwa maana this time ni Ruto, yes, ni Ruto.
Yes, Ruto ndo kaitangaza mradi.
Ya Ruto. Yeah, ndio.
Ndo maana watu nadhani hawajui, utasikia itifaki imezingatiwa kwenye vikao na mahafla kama zile, utasikia itifaki imezingatiwa. Kuna itifaki.
Ndio.
Naamini alichokifanya Ruto ni kinyume na itifaki na kinyume na utaratibu, na ndo maana na ninamsifu Rais Samia kwa sababu kaiweka kiupole, lakini kaiweka wazi kwamba umetangaza kitu ambacho mimi sina taarifa nacho, Hebu njoo utuelezee, njoo tufahamishe vizuri. Ilitakiwa kuwe kuna makubaliano kati yao wawili, kuwe kuna joint statement kati yao wawili, kwa sababu kila nikiangalia kwa information ambazo zipo nje, kuna kitu ambacho kinaniambia hakiko sawa. Kwanza the fact kwamba rais wa nchi nyingine ametangaza mradi wa nchi yetu, cha kwanza. Huwa mara nyingi vitu kama hivi huwa kuna joint statement bana, leo waziri wa mambo ya nje na waziri wa mambo ya nje wa nchi fulani na nchi fulani wanakutana, au rais na rais, tuna joint statement, tunapenda kuwatangazia kwa pamoja kwamba kuna moja mbili tatu.
Ndio.
Lakini inapotokea upande mmoja ndo anatangaza, inakuwa sio sahihi na inazua sasa maswali. Cha kwanza. Sasa sitaki kuingia deep sana hapa. Cha pili, tumemsikia rais kasema kwenye kauli yake mwenyewe, mimi sifahamu mradi, njoo nani. Sasa hii kwa uwezo wa kuread between the lines, siamini kwamba hajui kabisa, ila naamini ilikuwa ni njia ya kutegua mtego ule, huenda ulikuwa ni mtego kwamba amem supersede, kaitangaza kabla ili kuweka spotlight kwake, kumwekea pressure kwake, na rais akaichomoa kwa namna yake, kwa sababu hata yeye alisema kwamba tulikuwa tuna kwenye ile kauli yake tulikuwa tumekutana nyuma huko, yani kabla ya kuja hadharani.
Ya postmortem.
No, postmortem huwa ni baada ya kwamba kabla ya kuja hadharani walikuwa na vikao nyuma katika closed doors zile. Kwa hiyo ile sometimes ni sawa sawa, ushaikuwa hii inatumika sana kwenye vikao vya harusi au vya nini, unasikia afu mshikaji wangu Victor atachangia, Victor unachangia shilingi ngapi msiba? Kwa hiyo nishaweka spotlight kwako, umeelewa? Inabidi hata kama ulikuwa huna mpango wa kuchangia, inabidi utoe kauli pale, kwa sababu kila mtu anakuangalia na nishaiweka spotlight kwako. Ni tofauti nikisema jamani, nani mwingine yuko tayari kuchangia? Utaponyanyua wewe mwenyewe, utakuwa mwenyewe umefikia maamuzi yako na umetoa, alafu utasema nitakutoa shilingi ngapi. Lakini hii ndo anafanya sana machawa. Ah, tajiri tajiri, vyote vinywaji vyote juu yake, yani wewe leta leta sijui nini, tajiri yupo. Kwa hiyo unamweka tajiri kwenye spotlight. Kwa hiyo ukiwa ni tajiri ambaye au mtu ambaye ni mwepesi kwa sababu ya kuona noma, umeshasifiwa na ushaekewa, inaitwa the ball is on your court. Ukiwa ni dhaifu unakubali. Kuna clip moja 50 Cent hivi walijaribu kumfanyia, yuko club bwana, bring bottles there, yes, on 50 Cent akasema wapi? Yani kwa sababu alidhani 50 Cent ataona noma kwamba jina kubwa, tajiri nini, mzee wa power, yani ata clear.
Ata clear nani?
50 akachomoa. Kwa hiyo nadhani kwa ani maoni yangu binafsi ndo mama alichokifanya, kachomoa.
Yes.
She was put in a spotlight, alafu akachomoa. Hiyo huo mtazamo wangu mimi.
Yeah.
Kwa hiyo sio, sidhani kama hakujua kabisa, lakini protocol ilivunjwa na yeye, he played by the same rules. She played by the same rules, akacheza kwa sheria hizo hizo. Cha kwanza. Cha pili, Dangote nadhani kuna, unajua uwezi ukawa tajiri mkubwa kama Dangote au matajiri wakubwa ambao wako Tanzania na kwengine duniani kama haujui kucheza na power na people with power. Kwa hiyo kuna namna fulani wanajua jinsi ya kucheza nayo, na ikikuta mtu ambaye pia hajielewi, ni dhaifu, inamweka katika mazingira magumu. Kitendo cha kusema nyinyi kaeni wenyewe muamue alafu mtaniambia, you don't do that. Na hii ni kitu ambacho Magu ashai kumchana Dangote. Unajua, hebu ngoja tuangalie, hebu nipe dakika moja, kwa sababu hivi vitu inabidi twende kwa ushahidi.
Ndio.
Inawezekana wengine hawajui au wamesahau.
Hawaelewi. Ndio. Twende with evidence.
With evidence.
Ndio.
Sawa. Sasa kwenye hiyo naomba tusikilize hiyo.
Sauti inapiga wapi hapa? Ni hapa. Okay, sawa. Play. Yeah.
Ndio walikuwa wameuingilia huu mradi na sasa hivi wameshindwa na wataregea.
Subiri. Sasa
Kwa hiyo wapiga dili ndio walikuwa wameuingilia huu mradi na sasa hivi wameshindwa na wataregea moja kwa moja, kwa sababu Dangote wamemuona mwenyewe yuko hapa.
unasikia?
Ndio.
Kwa hiyo na hii kuna sema alimwambia Dangote usipitie njia za uchochoroni, njoo hapa direct.
Direct.
Kwa hiyo Dangote ana access ya kufika direct kwa rais wa Tanzania au waziri mkuu wa Tanzania akaongea naye. Hiyo labda mtu inapotokea mtu akasema kwamba Kubaliani neni nyinyi wenyewe afu mtuambie au sijui nasubiri nini. Kuna kitu haki make sense na hii sasa ukiread between the lines, aliyosema Magufuli kwamba kwa uelewa wangu mimi, rais ya Magufuli hii hapa, sikia hii kauli hapa, naomba watu waipay attention.
Yes. Tusikie.
Kwa hiyo wapiga dili ndio walikuwa wameuingilia huu mradi,
Wapiga dili walikuwa wameuingilia mradi.
Walikuwa wameingilia mradi.
Maana yake nini? There is a very big possibility kwamba Dangote alikuwa anapitia watu wakati kudili na serikali ya Tanzania. Ndo maana amesema nani, wapiga dili walikuwa wameingilia ikati. Sasa sikia anachomwambia Magu.
na sasa hivi wameshindwa na watalegea moja kwa moja, kwa sababu Dangote wamemuona mwenyewe yuko hapa.
Umesikia? Kwa sababu watashindwa. Dangote wamemuona mwenyewe yuko hapa.
Yuko hapa.
Kwa hiyo ye mwenyewe anaonesha kwamba hivi ndio vitu vinavyotakiwa, kwamba tajiri, nenda direct kwa viongozi, usipitie kuna wajanja wengi mjini hapa.
Vinavyotakiwa. Kweli.
Kuna mtu anakwambia bana, unataka kufika kwa Sma, mimi ndo Victor bana, mimi yani muda wote nikimpigia Sma wewe njoo tu hapa, hebu yule familia sasa, sikiza, hebu nitie vocha hapa 50,000 niweke hivi liweze nikumpigia yani.
Ile familia yangu ile.
Unajua kuna hizo kwa hiyo kuna nani.
Yeah, sure.
Alafu naomba usikie kitu kimoja.
Very committed to investing in Tanzania, and will continue to invest here in Tanzania.
Kwa hiyo anaonyesha is very committed, ila kuna kauli moja ambayo naomba tuisikilize hii kauli ya umuhimu sana.
Ndio. Yes.
Sikia hii kauli.
Very upset investors and one is it's because even myself I'm not happy because there is a fight, because even myself I'm not happy because it is true we are very, very
Makaa ya mawe nchi nyingine
Sikia, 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 sikia kauli ya Dangote.
if it is true we are very, very unhappy. There is a fight because even myself
Anasema kama ni kweli kuna kutokufurahishwa kwa kiwango cha juu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Msikilize. Anasema even myself, hata mimi mwenyewe,
Ndio.
I'm not happy because I've read in so many media stories.
I read in so many media stories. Hizi nani? Sasa inasikitisha mtu mkubwa kama huyu akiwa taarifa yake anaipata kwenye media stories. Umeelewa? Na ndo umuhimu wa vyombo vya habari wawe waadilifu, lakini sasa hivi kumekuwa kuna kila mtu anaongea. Yaani ukishakuwa una simu unafungua Instagram yako, YouTube yako, unaongea unavyotaka. Anasema mimi nimesoma kwenye media stories. Hii ni wakati wa Magufuli.
Ndio.
Na ndo maana imemvuruga. Sikiliza
If we are very upset investors and we
kwamba wawekezaji hawafurahishwa kabisa. Wapi? Kwenye media stories. Ndio hicho alichokisema.
Yeah, sure.
are not happy, there's no way in the midst of all this crisis we'll go ahead and ship 600 trucks.
kwa ajili ya kubeba.
Umeelewa?
Yes.
So hapa alikuwa anaongelea 600 trucks na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu akipata nafasi aende akaiangalie hii interview.
Yes, yeah.
Sasa tukirudi kwa Dangote.
Shout out Tipo Global TV tumeweza kuina.
Yes, tukirudi kwa Dangote.
Yeah.
Yeah, by the way, Global na nishai kufanya nao interview hapa kati, kwa hiyo shara.
Familia yetu.
Yeah. So, kuna vitu ambavyo havi make sense. Ushahidi huu hapa tumeuona direct kutoka kwa Dangote na direct kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepita Magufuli, kwamba katikati hapa kulikuwa kuna wapigaji katikati ndo wanaodeal na Dangote wanampoteza, lakini hapa amekutana direct na rais, na baada ya hapo walichotangaza kwamba anawekeza magari 600, mengine ameshaanza, mengine yanakuja.
Yes.
Cha kwanza. Cha pili ni kauli ya Dangote, anasema mimi nimesoma kwenye media, kwenye vyombo vya habari inaonyesha people are not happy, investors are not happy. Sasa hiyo inakuja baada ya nini? Baada ya yeye kukutana na rais ndo akaja kugundua kumbe mambo ni tofauti. Kwa hiyo kinachotakiwa, Dangote ninaamini ana direct access ya kuwasiliana na rais. Ni tajiri namba 1 duniani, ni investor hapa Tanzania, tunahitaji hapa Tanzania, lakini ndo tajiri namba 1 Afrika.
Namba moja Afrika.
Umeona? Ana contact either through balozi wake wa Nigeria au through ofisi zake, akitaka kuonana na rais, akitaka kuonana na waziri wa biashara na viwanda, akitaka kuonana na nani. Kwa hiyo hii issue nzima hii kuna vitu ambavyo havi make sense. Alafu sasa tunarudi, umeona jinsi ilivyotengenezwa.
Kwamba hebu ngoja, kuna kitu kimoja niangalie kama nitakipata hapa. Ujue ndio yeye anachosema kwamba yeye narrative yake, taswira yake ilitengenezwa kutokana na alichokisikia kwenye media. Sasa media hizo zilikuwa zinasema kweli au zilikuwa zinasema tofauti? Sasa hapo ndo kasheshe ilipo.
Kasheshe anapoanzia.
Kwa hiyo sio sehemu pekee, sisemi usisikilize ya kwenye nani, lakini sisemi, nasema sio sehemu pekee ambayo mtu unatakiwa kwenda kupata taarifa.
Ama access.
Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku hapo amesema kwa sababu gani? Baada ya kuona kuna nani moja, najaribu kuiona.
By the way, Aliko Dangote amekuwa akiwekeza sana Tanzania. Mfano kuna huu mradi ambao unahusu masuala ya cement na makaa ya mawe huko, upo ambao mradi ambao unaendelea kwa sababu Dangote pia ana kiwanda hapa Tanzania cha masuala ya cement kipo. Kwa hiyo amekuwa ni investor ambaye sio mara yake ya kwanza kuwekeza Tanzania, kwa anawekeza, lakini miradi ni mingi, miradi mingi ambayo imekuwa ikifanyika. Kwa hiyo pia kuna huu ambao ulikuwa utakaofanyike Tanga. Ndio hivyo, mambo yamekuwa ni tofauti tofauti kama vile ambavyo tunachambua hapa na DJ Sma. Kwa hiyo pengine ukaona kuna video ukasema bwana, mbona kama ilikuwa ya nyuma sana, amekuwa na nini? Hapana, amekuwa akiinvest na mara kwa mara kwa ajili ya kutengeneza viwanda hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini kama alivyozungumza hapa Sma, yeye alivyoshauri pia akasema kwamba Dangote ana access ya kuweza kuzungumza na kiongozi mkubwa, especially kama rais pia alikuwa anazungumza na Magufuli. Kwa hiyo hata kipindi hiki pia alikuwa ana hiyo access ya kuja kuzungumza na mama, si ndio?
Kabisa.
Kama the way ambavyo alivyozungumza na mzee wetu marehemu Magufuli hapa. Kwa hiyo hata hii pia itakiwa iwe vile kuliko vile kutoa kauli kwamba nawaachieni nyinyi mpira sasa muamue ni wapi nitafanya. You understand? Hata vile kauli yake alizungumza kwamba sasa go ahead na mwachia Ruto kwamba akiamua mimi nitatengeneza, ikishindikana hivyo. Yani
Alafu kwa nini nakwambia kwamba kuna vitu vingi havi make sense?
Yes.
Kwa sababu umesikia alichokisema kwamba kuhusu uchumi wako juu na kwamba kina ni kirefu na vitu kama hivyo. That's BS.
Yeah, kuna hiyo sababu pia imetolewa kwamba Yes.
That's BS. Yani ni uhuni.
Kwamba Mombasa kuna kina kirefu.
Yes. Sio kwamba hakuna kina kirefu.
Kipo.
Yani ni hivi, kampuni kubwa kama ya Dangote ina wataalamu wabobezi, kuanzia wataalamu wa uchumi, wataalamu wa uwekezaji, wataalamu wa miundombinu, mainjinia na kila kitu. Hivyo vitu huwa vinafanywa kabla hata ya kuamua mradi ufanyike wapi. Kwa hiyo walikuwa washafanya, washajua kwamba katika East Africa wapi ndo kwenye kina kirefu, na kwamba Mombasa wana kina kirefu kushinda Tanga.
Au kile kina cha Tanga kinatosha hivyo hivyo.
Yes. Kwa hiyo taarifa hizo walikuwa nazo, kusema kwamba imebadilishwa ndani ya siku mbili tu. Ruto katangaza, mama kajibu, then imetolewa kwamba tumehamisha hivi. Maamuzi hayafanywagi hivyo kwamba unataka kuniambia ndani hapo ndio imetoka ripoti kwamba imegunduliwa kina ni kirefu. Hai make sense. Kwa hiyo hapa kuna mchezo, kuna nani moja naitafuta hiyo media. Natamani niione.
Ilieleza vipi hasa?
Okay, ilieleza hivi. Kenya wapokea, na iparaphrase, wapokea mradi wa refinery baada ya Rais Samia kukataa.
We.
Umeelewa? Sasa hebu niambie wewe umeelewa nini kwenye hiyo kauli?
Ni kwamba Tanzania mradi ni kama hatuutaki sasa.
Sasa unaona ulichokisema wewe? Upande wa Kenya hawajaweka rais. Wamesema Kenya imepokea. Kwa hiyo kama nchi ya Kenya imeipokea.
Imepokea.
Lakini kwa Tanzania amewekwa rais. Kwa hiyo lawama zote imemwangukia nani?
President.
Rais. Kwamba Tanzania no, mradi wa hamia Kenya baada ya Samia kukataa.
Kukataa.
Kwa hiyo mzigo la furushi limeanguka kwa rais.
Jumba bovu.
Ila kwa Kenya bora wangesema Samia baada Ruto apokea bandari baada ya Samia kukataa.
President to president.
President to president.
Yes.
Umeelewa? Huku unaiweka taifa, huku unamweka mtu.
Mtu. Person.
Hivyo ndo vitu ambavyo mimi yani nafuatilia sana. I can read between the lines. Naweza nikaona jinsi. Sasa ukikutana na narrative hiyo, ndio hiyo Dangote akisoma au watu wa aina hiyo, unadhani anamuona nani mbaya?
Mama.
Mama, sio Tanzania. Umeona? Kwa hiyo akishaona kwamba mama ni mbaya, kwa hiyo kuna narrative imetengenezwa, na kwenye hii I can tell na nishasema wewe angalia watu ambao wanajiita ni wanaharakati, huwa wanaruka kutoka kwenye kitu kimoja kwenda kingine ambacho kinawapa mileage. Nimetolea mfano, ilipotokea ishu ya kukatika kwa maji, wote walivamia. Ilivyoisha ile, wote wamepotezea. Ilivyokuja ishu ya uwanja, wote wamevamia pale. Ilivyoondoka hiyo, watu wamenani. Sasa hivi alipotokea mama akakosea zile idadi, namba zile, wote wamevamia.
Kiweza kuingia
Sasa hivi wote wamevamia ishu ya
bandari.
refinery.
Refinery.
Sawa. Kwa hiyo tukae tuangalie, lazima, yani mimi natamani watu waweze kusoma michezo, jinsi watu wanavyochezeshwa.
Chekecha.
Yani jinsi wanavyoweka hizi taswira na wanavyochagua point na vitu gani vya kusema navyo, mtakuja kujua kwamba ukweli kabisa, ukweli. Na ndio mimi nawaambia Watanzania, mtu yote ambaye huenda akawa anamsikiliza SMA na anamwamini SMA, achana na haya mambo ya siasa siasa za kinani, piga kazi.
Yeah.
Yani wewe pambana, yani wewe wakati wewe umeng'ang'ania kwenye sio kwenye mikutano, kwenye maandamano, sio kwenye nini, kuna mwamba anapiga hela na anaingiza hela. Wakati nyinyi mnabishana maskani, kuna mwamba kijana mwenzetu anaingiza hela. Yani huku amekuachieni nyinyi mnakaa mnapoteza muda. Sisemi kwamba tusifuatilie, lakini tusiwe na ushabiki unatukosti, kwa sababu wanaharakati wengi ni wa binafsi, na ukiangalia hata pattern zao unaona wako selective, wanachagua kile kitu ambacho kitawapa relevance na kitawapa mileage.
Too much.
Kwa hiyo tukirudi sasa huku jinsi media ilivyoiportray hii jambo, na mimi nishasema mimi sina chama, mimi sijawahi kupiga kura wala sitakupiga kura, wala mimi na siasa kujihusisha direct na siasa, mimi nachambua. Kwa hiyo watu ni rahisi. I say, si, unajua kuna tukianzaga kuchambua, ngoja nimalizie kwenye hii nifunge hii. Watanzania tuna nishongele, unakumbuka ni kabla ya uchaguzi niliongelea aina yale makundi na nini, nikaongelea raia ambayo watu wanampigania na ni raia wa aina gani?
Yes. Ndio.
Ni raia wa jumba bovu ambaye kazi yake yeye sio mpambanaji, sio mtafutaji, hajitumi, ila akiona wenzio wanafaidika au wanaendelea, anatafuta chochote cha kuwasingizia ili
Ndio.
ajustify kwamba yule kapata,
Sio kwa sababu ya
sio kwa sababu ya, ni kwamba kuna kitu kuna ujanja ujanja kautumia. Naomba nikuulize swali. Na hii wapo ndo hao vijana wengi ambao kwenye mitandao na asilimia kubwa walioingia kuchoma choma vitu katika uchaguzi ndo hao. Naomba nikuulize swali. Miaka ya 90 mpaka 2000 mtu alikuwa akifanikiwa mtaani walikuwa wanasema akafanya nini yani?
Karoga kafanyaje?
Exactly. Zamani ilikuwa ni uchawi. Huyo karoga, huyo kamtoa sijui nani msukule, huyo kakata mkono wa albino, huyo kaenda sijui kaua bibi au yani ilikuwa ndo hiyo.
Kaua ndugu yake.
Yes, ilikuwa mtu akifanikiwa wanamtafutia, ndo hao, sio wote, hawa wazee wa jumba bovu, hii generation ya ovyo sana, wanamsingizia kwamba ni mchawi, karoga, kaua, katoa msukule, kafanya ABCD au kaenda kulala makaburini. Ili nini? Ionekane kwamba wao hawajafanya uchafu ule, ndo maana hawajapata mafanikio yale, ili kudiscredit.
Yeah.
Kwa sababu bila kufanya hivyo watu wakiuliza, kwani wewe kitu gani kimekuzuia na wewe kupambana kama yule? Amna, yule kaenda kuroga, mimi siwezi kuroga, ili kutoa ile guilty conscience.
Yes.
Sawa, tuka evolve baada ya kutoka kwenye lawama hizo. Unakumbuka ni ikatokea mtu miaka 2000 kuja huku, ikawa ukifanikiwa unaambiwa wewe ni nani?
Freemason.
Exactly. Ikaingia issue ya Freemason, kwamba mtu akifanikiwa, yule Freemason yule, sijui nani Diamond Freemason yule, sijui tajiri fulani Freemason yule. Umeelewa?
Imekaa sana hii.
Imekaa sana kwamba wakapata sasa jumba bovu lingine la kuangushia watu.
Nyingine.
Ehe. Kwa hiyo ikaenda hiyo. Haya. Baada ya hapo ilipoingia ikaja kipindi cha Kikwete, ukitoboa tu, yule mshikaji wake Rizwani yule. Ile nani ya Rizwani ile. Umeelewa?
Ikaenda. Sasa hii bora ukionekana tu mafanikio nini unaambiwa wewe nani?
Sasa hivi cha labda kwenye serikali kwenye nini
Asante. Umeona evolution ya jumba bovu jinsi lilivyo, utaambiwa wewe chawa. Au sasa hivi kuna sura utaambiwa wewe chawa Abduli. Umeelewa? Ehe. Zamani nimekutolea mifano mingine nimeirukaruka. Ilikuwa ukifanikiwa tu either utaambiwa Freemason au utaambiwa mshikaji wa Kirizwani au utaambiwa mchawi au inaendaenda hivyo hivyo hivyo.
Na change kutokana na
Au hapo kuna moja tumeiruka. Unakumbuka utaambiwa zungula unga. Unakumbuka?
wazee wa unga.
Wazee, yani ukishaanza kupata umepambana sijui nini, umenunua gari, mambo yanaenda, anauza unga yule.
Unga bwana.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna kizazi hicho, kuna watu wana mentality hiyo ambao sasa leo hii ukiwazidi watu hoja, Sma chawa yule.
Yeah, sure.
Sma chawa. Huu mwaka wa 4 mwanangu. Hivi tangia tumeanza kutengeneza studio nakumbuka lini?
Way back. Years hivi.
Yes. Utasikia Sma chawa. Mpaka leo hii mwanangu hatujamaliza studio. Chawa kweli, chawa mwanangu, mimi ningekuwa chawa, lakini ndo hicho utasikia tu yule nani. Alafu si unaona anavyopambana. Nimepambana na Fuse, natengeneza content, na safiri natengeneza, yani movement zinaonekana. Kesho nimepata endorsement kwa umepata either kampuni au mamlaka fulani au nini umepata, amna chawa. Hawaangalii juhudi ulizozifanya.
Ulizozifanya.
Wao wanataka kwamba wakati Sma anapambana, wakati Victor Madaa anapambana, kaanza mdogo mdogo 96 linki, mara huku, mara kamtafuta Sma, mara kamtafuta sijui nani, mara kaenda kwa padri nani, kapambana mpaka leo hii 96 linki inaitwa twende Dodoma, twende Zanzibar. Utasikia chawa yule ashauza. Wakati unapambana siku zote hizo wewe unakuja. Ndio maana nimekwambia kwamba nimewaambia kwamba hapa kuna kipindi kabla wewe kwenda Zanzibar mlikuja mkakaa muda mrefu sana nje, hatukufanya.
Tulikuja na tukufanya hivyo.
Kwa hiyo kuna hasa ambazo zinafanyika huku.
Behind.
Wewe unakumbuka nani alivyo siku ile tumetoka hapa pamenyesha, viatu vyake vimeroana mpaka tuna. Kwa hiyo kuna vitu hasa watu ambazo hawazioni.
Mvua
Umeelewa?
hazioni, yeah, sure.
Kwa hiyo ninaposema hivi vitu nimeviongelea kwa logic. Kwa sababu gani? Utasikia tu Sma chawa, utasikia Sma nini, lakini inajulikana. Nishaweka black and white kwamba Sma sina chama, sina sipigi kura, sijihusishi na nini, ila nataka watu watulize akili, wajiulize, wajoin hii zoezi hili.
Yeah, sure.
Utaona kwamba kuna vitu havi make sense. Ila pia nimalizie kwa kitu kimoja. Mwisho wa siku sisi wote ni Waafrika, kuna upinzani wa kibiashara, kuna ushindani wa kibiashara, lakini akipata mwenzetu Kenya, well and good, mwache awe nayo, na sisi tutaangalia miradi yetu, tutaangalia ni kitu gani.
Kweli. Upo. Yeah.
Na nimesema kwamba ninaamini tuna wawekezaji Bongo ambao wanaweza kuwekeza. Hivi unaijua Amson Group ya Camel ile ndo wameinunua Bamburi Cement ya Kenya, na wana viwanda kadhaa vya simenti Kenya. Ni kampuni ya Tanzania imenunua kule na inafadhiliwa na nani? Na benki ya Kenya ambayo ni KCB.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo na sisi tuna watu ambao wanawekeza Kenya. Umeona? Wanashirikiana pande zote mbili. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba kama imeenda kwa wake zetu wa Kenya, well and good, hatuna shida. Ila kuna kaujanja ujanja ambapo kametengenezwa kichwani kwangu haki make sense. Na
Kama kumwangushia mtu jumba bovu.
jumba bovu haitakiwi.
Haitakiwi.
Kwa hiyo wao kulikuwa kuna uwezo wa kusema tu, sikiza, tumefanya tathmini, tumeona sehemu bora wapi?
Ni Mombasa.
Mombasa. End of story.
Basi.
Sio kuileta huku kwetu alafu kesho yake unabadilisha, alafu uone unajifanya unarudi nyuma na kuachieni nyinyi mkae mudiscuss.
Yeah, sure.
Twendi hivyo bro.
Lakini kwa mtu ambaye afahamu pia, huu mradi hasa ulikuwa na faida zipi hasa pengine?
Oh, of course una faida nyingi sana.
Utakuwa na faida zipi kwa
Mojawapo kuna gharama za transit. Ile bomba linapopita pale kuna gharama za transit. Mfano kama magari yanapotoka bandarini yanapoenda, mimi nimeenda mpaka Tunduma, zile transit kuna hela za gharama ambazo wanalipa, lakini kuna ajira nyingi sana itazaliwa. Kuna masupplier peleka, kwa sababu ni kiwanda, umeona. Lakini maeneo pia ikishajengwa mradi kama ule huwa kuna maendeleo yanakuja, ila pia kuna kipato
Yanapatikana.
kinakuja na kingizalisha vitu vingi. Kwa hiyo faida zake hazipingiki, ni kubwa, umeona. Lakini bado sisi bado kuna njia ambazo tunaweza tukafaidika. Na hii sasa ndo natakiwa we genius. Sawa? Hiyo refinery acha ikajengwe nani? Mombasa. Sawa? Kuna nchi ambazo Kenya haina direct access nazo. Tanzania nchi zaidi ya 8 zinatutegemea sisi. Kwa hiyo wanaweza wakaenda wakajenga kule kila kitu. Mafuta kuna baadhi ya mafuta na vitu vingine lazima vipite tu Tanzania.
Yeah, sure.
Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu atapata riziki yake. Yani kiroho safi. Mimi tatizo langu ni nini? Kuna vitu ambavyo yani vikana vya ujanja ujanja fulani ambavyo vimewekwa. Ndio hiyo tu.
Unaona mafuta yakishuka bei kwa maana ya nchi zetu hizi za maana kwa East Africa, kuna kule mradi wa bomba la unaopita nani unaenda Tanga ule na hii Aliko pia akikamilisha nani chake huko. Unaonaje sasa uchumi wetu wa East Africa?
Sioni.
Hasa kwenye mafuta na energy hapo.
No, sioni. Sioni kwa sababu ngoja nikwambie, sisi tuna gesi.
Kwani sio? Tunayo.
Lakini kwanza asilimia kubwa ya gesi tunayotumia ni ya kutoka nje. Sisi tuna sukari hapa. Kuna sukari inatoka Brazil inafika huku, ni bei rahisi kuliko ambayo inazalishwa hapa.
Yes.
Umeelewa? Kuna mafuta ya kupikia yanatoka nje, yanakuja huku, ni bei rahisi kuliko yanatokea hapa. Kuna vitu vinatoka China, vimetengenezwa China, vinakuja kuuzwa. Hivyo unajua lighter, ile lighter ya kuwashia sigara ile au nini?
Yes. Yeah.
Unafahamu ni bei gani?
I don't know.
Hebu otea tu. Bei gani?
500.
500. Sasa hebu jiulize, kuna kiwanda kimekaa China, kimetengeneza, kimeunda, kimeweka gesi, plastiki, vichuma, vinini, kila kitu. Imesafirishwa kutoka kule mpaka hapa, imelipiwa ushuru kila kitu. Imeingia mpaka kwenye muuzaji, muuzaji kaeka faida, alafu mpaka muuzaji yule wa chini kaeka faida, alafu inauzwa 500 au labda buku.
Bandarini. Kodi.
Hebu jiulize the economics behind. Hiyo ni kitu ambacho huwa najiuliza sana. Inabidi watu wakae waanze kuistudy hii jambo likoje. Kwa hiyo kuhusu nani kushuka, mimi sioni.
Huioni hiyo.
Natamani, yes, sioni.
Natamani lakini huioni. Inawezekana kiwanda kikiwepo Mombasa lakini wanauziwa mafuta wakaa ni Uingereza.
Na hiyo nitoe angalizo kitu kimoja. Narudia tena, nilishasema before na ninarudia tena. Wachina they are taking over biashara zetu. Wananunua sana maeneo, wanafungua sana mabiashara hapa Bongo. Yani nimeshaongelea, yani nishakuongelea Afrikana pale wapo, kuna Dapam Village wapo, ukienda Masaki pale opposite ya Isaka kwa commercial.
East Africa Commercial pale Ubungo.
Hapa chini pembeni ya Clouds kuna garage wamefungua, ukisogea mbele tena wamefungua ilipokuwa ile Sanara kama sikosei, pale darajani hapa la Malecela kuna eneo wamechukua wamefungua, na hizo ni chache ambazo nazitaja, wako sehemu nyingi, they are taking over. Tunahitaji investors, lakini tunahitaji to balance, isije tukatoa rehani alafu wale wana nguvu wamepandisha sana bei za viwanja, yani kokote, yani nyumba yako bei yote unamtajia anatoa, kwa sababu wale wanafanyia subsidizing na serikali yao wanapewa. Kwa hiyo tunahitaji vitu viwili, tunahitaji investors waje, na ni nzuri kwa sababu ya changamoto, ila pia tuwe makini kubalance, wasije waka, na nakumbuka hii tulishachambua mimi na Sky, kuna biashara 15 ambazo zilizuiwa wafanya biashara wa nje wasizifanye.
Na kuselect. Wasifanye hapa ndani.
Yes. Nadhani kuna inabidi ile list iwe updated na parameters zake. Kwa hiyo tayari serikali inachukua hatua, ila iongeze na kuongeza mpaka kwenye migodi kule walikuwa wameingia, lakini uzuri serikali imeweka hizo. Kwa hiyo kuna parameters zinatakiwa ziongezeke, ile list inatakiwa updated. Sasa kwa nini nimesema kuna advantage na disadvantage? Advantage yake ni kwamba kuna ushindani na wale wana bei rahisi, ila pia ni mwamko kwa wafanyabiashara wa Kitanzania waache kuuza vitu bei ya juu sana, waache kufanya vitu kwa bei, kwa faida kubwa sana.
Kubwa sana.
Yes, leo hii unaingia kuna yale maduka ya Kichina ya makubwa makubwa, unanunua kitu kama unavyonunua Kariakoo au yes, au hata chini ya pale.
Yeah, kitu cha bei ndogo kabisa.
Kwa hiyo unaanza kujiuliza, Wabongo tusipokuwa makini kwa haya mabei yetu tunayouza na hao walivyokuja na walivyojipanga, kuna watu watapoteza sana ajira na biashara.
Ajira zao na biashara zao.
Kwa hiyo tuanze kuangalia jinsi gani ya kupunguza. Kitu kinatengenezwa China, of course wana industrialization yao it's on another level, lakini kinatengenezwa Tanzania kina bei juu. Automatically sisi Africans were price oriented people, we are price driven. Sisi tunaongozwa na bei. Utafika pale utauliza shingapi shingapi, utanunua bei rahisi bila kuangalia quality.
Yeah, sure.
Ni wachache ambao wanaangalia quality. Sasa inabidi kama taifa tukae tuanze kujitafakari, kwa nini kitu ambacho kinazalishwa Tanzania au kinatengenezwa Tanzania ni bei kubwa kuliko kitu ambacho kimetengenezwa maelfu ya kilomita kutoka nje, kimekuja, kimelipiwa ushuru, kimeingia mpaka sokoni na bado bei yake ni chini kuliko kinazalishwa hapa. Kwa hiyo inabidi tuangalie, je, ndo ile nilivyosema overregulation, kuna kodi nyingi sana, kuna vigezo na masharti mengi sana ambayo sio rafiki. Ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya ili sisi tuna advantage ya kitu ambacho kinazalishwa hapa, bei yake iwe competitive, la sivyo tutaendelea kubadilika. Kuna upinzani mkubwa sana ambao unakuja.
Natoka nje.
Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho angalizo inabidi tukiangalie.
Sawa kabisa. Asante. Nilikuwa nazungumza na Sma kuhusiana na swala zima la Aliko Dangote kupanga kuwekeza nchini Kenya kuhusiana na nishati ya mafuta ambako inavyotajwa ni mpaka sasa hivi ni Mombasa, na sababu ambazo zimetajwa ndio hizo hapa, lakini mwanzo mradi ulikuwa unatajwa kwamba unaweza kufanyika Tanga kwa maana ya Tanzania. Tumejadili hivyo, ni maoni binafsi aliyoyazungumza Sma, na ndio maana hata mwenyewe nilivyompa swali mwanzo nimwambia kwa maoni yako hasa wewe, na ndio maana amezungumza hivyo kwa yeye, na ieleweke ni maoni yake yeye mwenyewe binafsi.
Yes. Na ieleweke, ni maoni yangu binafsi. Kwa uelewa wangu na taarifa nilizonazo. Sehemu ambayo nimekosea muniwe ya radhi.
Yes, yeah. Yeah.
Zikija taarifa tofauti na hizo then nita clarify.
Yeah. Yeah, sure.
Naam.
Sma, tugeukie sasa kwenye kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Story kubwa duniani sasa hivi ni ziara ya Rais Donald Trump kutembelea China. Ilikuwa ikitajwa kwamba inaweza ikafanyika ama isifanyike, final imeenda kufanyika. Pengine hasa ni ziara ya kimkakati wa masuala yapi hasa? Kuna wale wanaosema kwamba hali ya Trump na Marekani kwa sasa hivi haiko sawa, inabidi sasa lazima ukampigie magoti Xi Jinping na China kwa ujumla, ili bana masuala ya uchumi na wengine wakaihusisha na kile kinachoendelea Mashariki ya Kati, kwa maana ya Irani kule wajaribu kuyaweka sawa, Taiwan pia, masuala ya biashara pia. Kwako wewe hasa unaiona ina mlengo upi hasa final?
Sawa, sasa watu wakitaka kuisikia nimeielezea kwa detail zaidi na imeshiba zaidi. Wakaangalie, waingie kwenye YouTube channel yangu, kuna kipande ambacho nilikiongelea kwenye GPS.
Yes.
Nimeflow mule ndani na kuweka ushahidi na statistics na vitu kama vile. Waingie kwenye YouTube channel yangu wataikuta. Hapa nazungumzia tu kwa ufupi. Uchumi namba 1 duniani unakutana na uchumi namba 2 duniani. Lakini kwenye karatasi Marekani ndio uchumi namba 1 duniani na China ndio uchumi namba 2 duniani.
Namba 2 duniani.
Kwangu mimi DJ Sma, na ni kutokana na statistics, naamini uchumi wa China ni namba 1 duniani, umeshamzidi Marekani. Nitakwambia kwa sababu gani. Kwa hiyo ukiangalia uchumi wa Marekani unakuta let's say ni 28 29 trillion dollars. Wa Mchina yuko around 18 19 hapo, give or take, sawa? Ila sasa 90% ya utajiri wa Marekani umeshikiliwa na 1% ya Wamarekani. Kwa hiyo wale kina Bezos, kina Elon Musk wale, kina Larry Fink wale na wengineo ndo wameshikilia asilimia kubwa ya uchumi wao. Ukiingia kwenye wealth distribution, waliobakia hiyo 10% imeshikiliwa na watu wachache, alafu watu wa chini hali zao, huenda sisi wa Tanzania tuna hali bora kushinda wao. Na hii nilimuuliza nani, tulikuwa tuna mmoja mtangazaji kwenye GPS ambaye anaishi Marekani, akasema hutoboi kwa asilimia kubwa mtu wa kawaida Marekani kufanya kazi, kuishi kwa kazi moja.
Naonaga hiyo ya.
Yes, inabidi ufanye kazi mbili tatu, yani ujitume sana, na hiyo ni ku break even tu.
Yeah, sure.
Yes. Sasa wealth distribution, kuna homelessness wengi sana Marekani, watu wasiokuwa na malazi wanaolala nje mabarabarani. Kuna umaskini mkubwa sana Marekani. Kuna madeni makubwa sana kule. Lakini ukiingia uki apply kwa China, China wame eradicate poverty, umaskini kwa zaidi ya 90% maskini. Ukiangalia wealth distribution ndani ya China, gharama zao za kusoma ni za chini sana, na kuna makala ambayo yameandaa yako YouTube channel yangu, waingie wakaangalia, nimeweka kabisa ushahidi. Gharama za hospitali China ni za chini sana kwa Mchina. Gharama za nyumba, yani kule unanunua nyumba mara moja, unalipa kodi mara moja, haulipi tena kodi yoyote ya kiwanja wala nyumba mpaka wewe unakufa, unaishi.
Unakuwa unaishi tu yani.
Ndio hiyo nasema wametoa overregulation. Miundombinu yao, mabarabara yao, tumeshaona jinsi wana uwezo wa kujenga barabara yani unaona mfano mtaa ambao naishi mimi ambao ni less than 1 kilometer, wanaweza kujenga ndani ya siku moja. Yes, wana uwezo wa kujenga hospitali ndani ya masaa 48. Wana railway network ya kufa mtu. Kwa hiyo ukiangalia hali ya kimaisha ya Mchina Wa kawaida ni bora kushinda hali ya kimaisha ya Marekani wa kawaida. Kwa hiyo ukiangalia wealth distribution, alafu isitoshe Marekani kwenye paper ana uchumi mkubwa, lakini spending power yake ni kubwa sana. Yaani matumizi yake ni makubwa sana.
Matumizi yake
Tumeangalia tu kwenye vita, unakuta missile moja is more than 1 million US dollars, zingine zinafika mpaka 3 mpaka 4. Mifumo yao zile rada zilizopigwa na Irani over a billion na vitu kama hivyo. Ile aircraft carrier kwa siku moja ina cost kati ya milioni 8 na 9 US dollars kwa siku kuioperate peke yake, kila siku ambayo iko pale. Kwa hiyo ukisema milioni 8 tuchukulie minimum, kwa siku 10 ni dola milioni 80, sawa?
Yeah, ndio.
Kwa hiyo ukiangalia unakuta wana base za kijeshi zaidi ya 700 duniani. Kwa hiyo wana uchumi mkubwa, lakini matumizi yao ni makubwa sana. Wakati ambapo China japokuwa uchumi wako chini kidogo kwenye paper, lakini matumizi yao yako chini kwa sababu asilimia kubwa ya vitu wanavitengeneza wenyewe na gharama zao ni ndogo, na wamekuja na mfumo ambapo serikali ina mkono karibia kila kitu.
Niko lower kila
Yes, kwa hiyo naamini mimi uchumi wa Mchina uko juu, na wamekuwa na tabia ya kupunguza thamani ya sarafu yao ili kwa sababu ya watu wa maintain kufanya biashara. So uchumi namba 1 duniani unakutana na uchumi namba 2 duniani, utaamua wewe uko huru, unataka Marekani kwako unaona ndio uchumi namba 1 au unaona China ndio namba 1 juu yako. Wanakutana na ukiangalia hata
agenda
no msafara, Trump kaenda na wafanyabiashara wengi sana, yes, ambao ni ma top dog wale wa juu kabisa.
more than 12 ma CEO. Yeah.
Inakuonyesha umuhimu wa biashara kati ya China na Marekani. Na kuna vitu vingine ambavyo sitataka kuingia kwa details. Mfano ile trade war, China ana leverage, lakini yeye ni mtu wa kimya. Alikuwa ananunua soybeans ambayo kutoka Marekani, ambayo kwa mwaka ilikuwa ni biashara ya dola bilioni 12 kwa mwaka. Baada ya Marekani Trump kuja kuingia kuanza sijui trade war na vikwazo, kapiga chini Marekani, anaenda kununua Brazil. Kwa hiyo Marekani na wale wafanyabiashara wao, nimeona wakulima walikuwa wanalalamika, tuna soy tumewekeza mabilioni ya hela kwa sababu ya huu mradi, sasa hivi hatuna pa kuuza. Unapata wapi soko la dola bilioni 12 ambalo Mchina alikuwa ananunua, sasa hivi kapiga chini kaenda kununua kwa BRICS mwenzie ambaye ni Brazil. Umeona? Na vitu vingine ambavyo alikuwa anafanya. Kwa hiyo kuna a lot of leverage ambazo zipo. China ndo anaongoza kwenye, ana monopoly ya rare earth minerals. Kwa hiyo kuna vitu Marekani ana kwenye baadhi ya cutting edge technology bado anazo. Kwa hiyo kuna mivutano ambao wanaenda itatokea pale. Kwa ufupi, alafu kuna geopolitics, kuna Strait of Hormuz, lakini kuna Taiwan pale, umeona, lakini kuna Iran.
Nene. Yeah.
Kwa hiyo hawa ni nchi mbili ambazo consumer pia, achana na uchumi, consumer, mtumiaji namba 1 duniani ni Marekani, mzalishaji kiwanda cha dunia ni Mchina. Umeona? Kwa hiyo wana wapende wasipende, wana mwingiliano ambao ni mgumu sana kudecouple.
Ili wa sustain pale juu pale lazima.
Inabidi lazima wakae washirikiane, waafikiane. Kwa hiyo kitakachoenda kuamuliwa kutoka kwenye kikao hichi au maongezi haya kitaenda kushape dunia tunapoelekea. Kwa hiyo kuna ni nani cha muhimu, lakini tukumbuke imepangwa hii, baada ya miezi 3 tena wamepanga kingine. Kwa hiyo inawezekana kwa mwaka huu nadhani wana vikao vitatu. Kwa hiyo inawezekana wasifikie mwafaka wa kila kitu kwenye hii, lakini tunasubiri tuone. Ila Trump ni mtu ambaye anajimwambafai, ataenda pale atakujimwambafai, na Wachina ni watu ambao wamekuwa na msimamo. Juzi Mchina kaikia vikwazo makampuni ya China yaache kununua mafuta Iran. China akasema wapi? Anawaambia zile nchi, hatutambui hivyo vikwazo, endeleeni kununua mafuta. Kwa hiyo Mchina kashafikia.
Nani alika vikwazo?
Marekani kaikia vikwazo baadhi ya makampuni ya China yasinunue mafuta kutoka Iran.
Ah, okay.
Serikali ya China ikasema ni marufuku, hatutambui hivi vikwazo, endeleeni kununua mafuta. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani amewekewa vikwazo ya kutokusafiri kwenda China, Marco Rubio. Sawa. Sasa ikishafikia China ana jeuri ya kumwekea vikwazo hata waziri wa mambo ya nje ya Marekani, ujue sasa power yake imefikia kifo. Rubio ameenda, lakini unajua mbidi afanyaje? Kwenye pasipoti yake wamebadilisha jina, herufi wamezibadilisha ili Ni ujanja wa kumruhusu tu aje, lakini ile hiyo asionekane kwamba vikwazo vyao navyo havina meno.
Havina meno.
Kwa hiyo kuna ujanja, yani mfano kama Victor nimuite Victory, naongeza tu herufi mbili huko mbele Victory, yes. No, tulimwekea vikwazo ni Victor, lakini alikuja ni Victory. Umeona? Ndio ujanja ambao wameutumia.
Itaathiri kila ambacho kinachoendelea Mashariki ya Kati kwa maana ya mgogoro unaoendelea kati ya Irani.
Yes. Yes.
Nini unachokiona?
Sasa sijui watafikiana vipi, lakini mmoja mtu ambaye amekuwa anamsaidia sana Iran ni Mchina.
Nchini.
Yes. Na Mchina anatumia zaidi ya asilimia 30 ya mafuta, nishati yake yanatokea kwa Mchina, kwa Muiran. Kwa hiyo pia anamhitaji, lakini ni backup, amempa silaha nyingi, amempa teknolojia, amempa ISR na capabilities. Ndio maana Iran amekuwa na targeting ambayo ni cutting edge, Beidou ile na vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo anajaribu kumtumia Mchina kwa sababu ya kuitem Iran. Umeona eh? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vitaenda kuendelea. Sasa pale inaenda kuchezwa chess.
Chess.
Yes. Ni game of leverage. Nipe hichi nikupe hichi. Umebana hichi na mimi nabana hichi.
Na bana hii.
Umepita huku na mimi napita huku.
Pita huko.
Sasa nani ambaye ana uwezo wa kunegotiate vizuri ndo atatoka juu katika hii.
Ndio.
Kwa hiyo tusubiri.
Tuone.
Naam.
Swali langu la mwisho kwa siku ya leo Sma, lakini japo kwa uchache hasa. Najua wakati mwingine pia Sma, hivi wewe ni shabiki wa timu gani kwani? Nje.
Bongo mimi ni Yanga, Uingereza ni Liverpool, Spain ni Madrid na timu ya taifa ni Brazil.
Nje. Ndio. Madrid. Ah, Brazil.
Yes.
Ah, okay.
Yes.
Kwa hiyo ni Madrid.
Yeah, mi Madrid.
Madrid.
Yes.
Mpinzani wenu anayewasumbua sana sasa hivi Barcelona.
Barcelona. Barcelona. Wako vizuri.
Na tuwape mambo yao.
Yaani tuwape maua yao. Yes. Na sisi ule uongozaji wa Florentino Perez pia sio rafiki. Yaani unajua anataka mafanikio haraka haraka pa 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 pa.
Yes.
Yeah, kwa hiyo nadhani pia kumtoa nani haikuwa sahihi kwa haraka kiasi kile. Xabi Alonso, yeah.
Ndio.
Hata Ancelotti, moja ya makosa makubwa yalikuwa ni kumtoa Ancelotti. Yeah, lakini it is what it is. Barcelona wako vizuri, wanastahili maua yao.
Juzi wakati wanashangilia kwenye paredi lao la ubingwa, mshambuliaji wao hatari kwa sasa hivi, Lamine Yamal alionekana na bendera ya wapi, ya Palestina, na ilikuwa ni topic kubwa sana ambayo ilikuwa inazungumzwa. Kuna watu wakasema kwamba amechanganya sports na siasa, na vyombo vingi sana vya habari vya wapi huku Israel vilimwandama sana. Nini ambacho unachokiona katika hili? Maana Palestina imekuwa ikihusishwa sana, watu wengi imekuwa ikiwagusa katika engo tofauti tofauti watu wengi.
Ndo double standard na unafiki unadhihirika. Sawa. Urusi imetolewa kwenye World Cup, imetolewa kwenye FIFA kwa sababu gani? Kwa sababu ya vita vya Ukraine. Na mpaka kwenye hiyo ni siasa, sio siasa, ni siasa.
Yeah, sure.
Mpaka kwenye viwanja vya Uingereza na kwingine walikuwa support, we stand with
Ndio. Ukraine.
Ukraine, support mpaka bendera na nini na kila kitu.
Yeah, ilikuwa ni ajenda kubwa.
Ajenda kubwa, wote walisupport.
Yeah.
Lakini sasa hivi akifanya hivi, leo hii ushawahi kusikia mtu yote analaumiwa akipeperusha bendera ya Israeli?
Oh, no.
Je, wapo ambao wanapeperusha wapo? Kwa nini wasemi kwamba siasa isi nani? Kwa ni double standard, hivi vitu vingine tujue. Yaani ndio vinawadhihirisha wanajiona, wala tusiumize kichwa. We expect, yani tegemea nyoka awe nyoka, tegemea simba awe simba, tegemea paka awe paka. Kwa hiyo ndo uhalisia, yani wanaleta double standard yani.
Ukiangalia kuna baadhi ya watu ambao Jews wamekuwa wakiogopwa sana katika mambo mengi sana. Nitakuacha uulize kusema. Mfano mtu kama Kanye West, tumeshuhudia hata juzi show yake London ilikanseliwa. Nadhani kitu kama hicho, ilikuwa ni Europe. Wakamzuia, sijui ni nchi gani, kama nimekosa kanisaisha kwenye maoni hapo. Wakamzuia kutokana na ile sakata lake la mwanzo lile alivyosemaga vile. Unaiona inaweza kama affect Lamine Yamal, kwa sababu watu wamekuwa wakisema kwamba bwana watu siwaguse.
Yes, inaweza kama effect. Kwa sababu gani? Wale watu ni wachache, lakini wana mipango ya hali ya juu. Sehemu zote za muhimu wamezikamata wao. Kwa hiyo ndio maana mtu kama Kanye West anaathirika, kwa sababu makampuni yote ya muziki ukiangalia ma CEO ni wao, makampuni yote ya biashara ukiangalia watu wa juu ni wao, makampuni yote ya media ukiangalia wako juu. Kwa hiyo ndio maana wana nguvu. Larry Fink ambaye ni wa BlackRock ambaye takriban kampuni zote kubwa na mkono wake pale ndani ni juu. Kwa hiyo ukiangalia Wataangalia ni jinsi gani ya kumwathiri. Yes.
Na niliona pia Kanye West juzi alionekana akitoka kwenye ofisi zao Marekani kule. Nadhani ndo hayo labda alikuwa anayamaliza pia na yeye.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.